Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ametoa agizo hilo katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdulwakili Kikwajuni jijini Zanzibar. Amesema kwa sasa hali siyo ya kuridhisha katika swala zima la uzalishaji wa chakula, jambo linalopelekea changamoto kwa Zanzibar kuingizwa kwa bidhaa zilizopitwa na wakati na kupelekea kuathiri afya za wananchi wake.
Na hii tunasema kila siku vitu vinapanda bei kwa sababu hatuna uwezo wetu ni mdogo wa uzalishaji, wa maneno ni mwingi. Tukilima vizuri hapa Zanzibar, nani ana shida kununua mchele ule wa Pakistan?
Mheshimiwa Hemed amemwagiza Waziri wa Kilimo kupitia wataalamu waliopo katika wizara hiyo kutumia utaalamu wao kwa kuzalisha zaidi ili kupunguza utegemezi wa chakula kutoka nchi za nje. Akizungumzia takwimu za magonjwa mbalimbali, Mheshimiwa Hemed amesema
takwimu zinaonyesha kuwa Zanzibar ina asilimia 7.5 ya wagonjwa wa kisukari na asilimia 33 wana shinikizo la juu la damu.
Wakati nchi ikielekea katika msimu wa mvua za vuli, Mheshimiwa Hemed amewataka wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi kufuatilia na kuzingatia ushauri unaotolewa na Mamlaka Hali ya Hewa Tanzania, hasa kwa wakulima kwa kupanda mazao yanayoendana na mvua hizo ili kuepusha hasara na ukosefu wa chakula unaoweza kuikumba Zanzibar.
Hivyo na wasihi wakulima, wafugaji na wavuvi kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa na kufuata ushauri unaotolewa ili kulima mazao yanayostawi kwa kiasi hiki cha mvua ili kuepuka hasara na ukosefu wa chakula unaoweza kutokea hapa Zanzibar.
Akisoma risala Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Ndugu Mariam Juma Sadala ameeleza wizara imeamua kufanya maadhimisho hayo kwa kufanya kongamano, lengo likiwa ni kupata maoni kutoka kwa wadau kwa ajili ya kuimarisha afya za wananchi. Akizungumzia maradhi ya Uviko 19, Katibu Mariam amebainisha kuwa
janga la COVID limeathiri dunia nzima, na hii Mheshimiwa, suala la COVID-19 limeongeza watu wenye matatizo ya njaa duniani kutoka milioni 690 hadi kufikia milioni 811.
Naye mwakilishi mkazi wa Umoja Mataifa Doros Temu Usiri ameeleza takriban ya watu bilioni 3 duniani wanashindwa kumudu chakula chenye afya, na ameshauri jamii kuimarisha mifumo ya chakula, kwani kufanya hivyo kutasaidia kutoa tija ikiwemo kuzileta familia pamoja. Maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani hufanyika kila ifikapo Oktoba 16, ambapo kauli mbiu mwaka huu inasema zingatia uzalishaji na mazingira endelevu kwa lishe na maisha bora. Mapema makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alipata fursa ya kutembelea maonesho ya wakulima na kusikiliza mafanikio pamoja na changamoto zao.
Hichi kisiwa kizima tunaweza tukakigeuza kikawa cha kilimo hai.
Nikiripoti Kasimu Abdi, ofisi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Kupunguza kutumia madawa.